Yes guys, is Oman Dangulo Official na tuko hapa hivi ndio hawa kopoa.
Yes. Mm.
Safari tunaenda tuendi,
Naenda.
lazima muende. So sijui kama utaambia our fans bali tuna safari gani tunaenda,
Hello guys, welcome to our YouTube channel again. It's your girl Hawa hapa. Yeah, tuko still huku. Maneno imeshindikana, so we are planning to go back to Nairobi. Sasa hatuwezi endelea kukaa huku. Na huku sasa kama tulikataza hata kuingia Dangulo, uliona nyumba ya mama yako. Tulikuwa nakataza kuingia. Imagine wanakataza,
kama hata wamemficha simuoni, hata sijui ako wapi.
imagine wanaficha mama and then nyumba yenye mama naishingi wanakataa tuingie. Hakuna nyumba yenye tunaweza ingia. So sisi wenyewe mali ya kulala tulikuwa tunahangaika. Sasa tukasema kuliko tunatesekea huku na huku hata watu hatutaki na hata sisi tuja come up na plan yoyote so that tunaweza pambana na hawa watu. You see? So tumeona afadhali tuchukue mzae, juu mzae naye ni kama ako na depression. Yeye naye sasa ameanza kukuwa na ma stress, unaona? Hii boma ni yake, watu wamtaki kwake, wanamwambia atoke, wamuelewi, wamsikii. Mzae mwenyewe ako na stress sasa, anashindwa ataanzia wapi. So si tumeamua tu tuchukue mzae, tumrudishe tu huko. Tuende tu tukae na yeye kwanza, tutulize hii maneno at least. Tuone kama tunaweza come up na something that yenye itaweza kufanya hawa watu wa nini? Watu hata si story ya kusikizana hapa. Tuna come up na something yenye itafanya tu hawa watu watoke tu kwa hii boma na tujue pia kwa nini wanaficha madhi ya Dangulo. Juu wamemficha since ile day mpaka wa leo tujai muona. Unaona? So tujue wanaweza kuwa wamemfanyia kitu mbaya kweli.
Sasa ndio nimeita ule anti mwingine ule mwenye huwa nasikizana naye nimuulize pali mam, maybe anaweza jua pali yako. Si ati anaweza jua, pengine hiyo ni kitu yenye iko anajua penye mamangu ako, so nimuite nimuulize mamangu ako wapi. Juu mamangu kwanza hata sijui alifanya nini mamangu, unaona? Mamangu huanga behave hivyo vile anakuanga.
Kweli uliniambia.
So sasa ni paka tu tumuulize, na juu tukimuuliza kama wengine wayuko, at least wanga anaongea na bado anaweza tuibia kasiri kidogo. That's why tuko hapa. So ni tunamuongoja tu akuje hapa hivi tujue atatuambia aje ama atatuongelesha aje. Unajua akiwa peke yake, unajua ile perepere ingine ile ule mwenye anakuanga na kelele mingi, sijamwambia akuje na bwanake, au ndo ako na mambo mengi. So huyu hata anaweza tuambia ni siri gani unapanga. Unaona?
By the way anaweza tuambia ukweli juu kama alikuwa anajaribu kutuambia kitu then ule anti yako mwingine akaingia akaanza kuchange topic. Sasa mimi sijui kama atakusikia kweli.
Tajaribu tu tuone kama atatusikia. Unajua kitu ni polepole, mambo ni polepole.
Najua sasa unajua
Mambo ukipeleka step by step napata imeingiana.
sasa najua tangu muite simuoni ama ako almost.
Takuja tu. So guys, manze napanga kurudi Nairobi kupeleka tu babangu at least akae huko Nairobi. Tukiona tutajua what next.
Habari zenyu kijana wangu, umeningoja sana.
Nzuri. Poa sana. Kaa tu chini.
Kuna kaenda kusalimia.
Mimi hata hizo salamu zao sasa tukakaa watu hatusikilizani na wao.
Lakini
Hapana, usikuwe hivyo kijana wangu. Tunakupenda na tunakupenda na Hawa. Tunawapenda kabisa we na huyu Maria.
hii mapenzi yenye tunapendwa hata tujaiona tuonyeshwe.
Na juu sasa hapana, mi kuwapenda nawapenda. Tuweze wakataa kuwapenda. Juu sasa kijana wangu alikuwa ameniita, nataka kumsikia nini alikuwa ananiitia.
Cameraman uko sawa? So auntie, nimekuita hapa tuweze kuongea tusikilizane, unaona? Wachana mambo mengine, mambo ya sijui nini. Alafu pia auntie, ukiona huyu msichana amekuwa akinisaidia, lakini nyinyi mmeweka kazi yenu ni kumtusi, unaona?
Na tuweze mtusi. Sisi tunakupenda Hawa, tunapenda huyu rafiki yako kabisa. Tunakupenda. Hmm?
Hawa.
Tunawapenda kabisa. Tuwezi watusi, tuwezi.
Usijali, familia inakuanga hivyo. Unajua, okay, unakujanga hivi polepole ndio. Si unaona sasa amekuja tu anaongea vizuri. Unakujanga hivi unaongea vizuri, but mtu mwingine akiingia, kwa nini wangu unabadilika?
Hapana, unajua maneno yetu tutakangi huyo dadangu mwingine asikie, anti yako mwingine asikie.
Sijui na sasa
Unajua tunaweza panga maneno mimi na wewe, lakini wakikuja, unajua mpaka tu change topic.
bas. Bas, sasa ndo maana niko hapa auntie.
Mm.
Eh? Ndo maana niko hapa. Juu mimi nakuelewa, unaona? Juu mimi na wewe at least kuna venye tunaweza sikilizana na wewe kidogo. Unaona?
Mhm.
Ni kitu tu kusikilizana, unaona? Hata tunaweza weka siri mimi na wewe, tuseme mimi na wewe acha tupange hii na hii na hii, juu hakuna mtu mwingine mwenye anatusikiza, unaona? Na hiyo inakuwa ni siri yetu mimi na wewe.
Mhm.
Unaona?
Mhm.
Hiyo inakuwa ni rahisi, tumeelewana, hiyo ni siri yangu mimi na wewe. So, ni aje tutafanya ama wao unaonaje? Naongea vibaya.
Mi unajua mi siwaamini. So anakuja na anasema ati oh, si hataki sijui anti yako ajue sijui nini. Unajuaje kenye wanakuwa wakiongeanga juu sisi tuko nje
Ah, tupangange maneno mingi. Sisi ni maneno tu ya boma. Vile tunaweza karibisha baba yake, vile tunaweza fanya baba yake ile kitu ile anaweza nunua kama ni ng'ombe nini, ndio tufanye hiyo utamaduni. Tuwezi mkaribisha tu hivyo. Unajua mpaka sisi watu wakubwa tukae kama familia ndio tupange, ndio tuwaingize ndani. Tuwezi tu waeka nyinyi wote tuseme leo Dangulo tumekuambia usimamie mbuzi, wewe Hawa tumekuambia usimamie kuku, baba yako asimamie kitu fulani. Hapana, tuwezi enda hivyo. Mpaka tukae sisi kwanza kifamilia, tukae tuongee, ndio after kuongea ndio tukuje tuwaambie.
So weke unasema hakuna kitu mnapanga ambaye ni mambo sijui maana hizo vitu unasema.
Ah, hakuna ile kitu mbaya tumepanga.
Okay, auntie, mimi najua maybe kusema siri yenyu itakuwa ngumu, but mimi nataka tu kujua ni kwa nini hamnitaki kwa hii boma na mimi ni kijana wenu.
Tunakupenda. Si boma ni yenyu.
Najua mnanipenda.
Tuwezi kufukuza, tuwezi kufukuza.
Hiyo lugha tunakupenda, hawa napenda kuitumia sana.
sana ati tunakupenda sijui nini.
Unaona?
Tunampenda, tuwezi mfukuza. Ni kijana wa hii boma na ni kijana wa dada yetu mkubwa, tuwezi mfukuza. Tungekuwa kufukuza, tungekufukuza kuanzia kitambo.
Sasa hata ni kama tu mmetufukuza tuko nje juu
Bado.
Juu kama hata si wenyewe.
kama manyumba zenyewe mnakubali tuingie.
Ah, nyumba unajua tunakuanga na mila, mwezi ingia hivyo hivyo.
Ai,
Mila inakuanga mpaka tufuate hiyo mila ndio muingie.
mila gani sasa?
Unajua mila hii ya Waluhya hii ya haezi.
Kwani sisi nikuulize, wewe huwezi ingia kwako ama huruhusiwi kuingia kwenyu?
Si hata yeye alipotea karibu wiki ndio mkakuja na yeye.
Wiki ama miezi.
Wacha nikuambie kitu moja, sheria inasemekana mtu akipotea akae for 7 years ndo anazikwa.
Hmm?
Nyinyi mnaenda kuzika mtu na hata hajamaliza hiyo nini 7 years.
Si alibakia kidogo amalize.
Nyinyi mwenyewe hakuna kitu amebakia kidogo, hiyo nayo ni uongo.
Hiyo mpaka hiyo hata tulizika mgomba, tuje mzike yeye mwenyewe. Ife sasa yeye mwenyewe akufe ndio tumzike.
Hata mfai kuzika hiyo mgomba.
Okay, mi nataka hivi. Nataka uniambie ni nani ako na title deed za hii shamba yetu.
Si ni mama yako.
Mamangu ana hiyo.
Mama yako ndako nayo. Wewe hujui mama yako.
Nataka mniambie nani ako na title deed za hii shamba.
Mama yako ndako nayo.
Unaona?
Ehehehe.
Sister yangu umefika?
Ishafika huku. Hata huwezi tuambia.
Si nimewambia na hapana, nimekuambia kijana dada yetu alikuwa ameniita.
Unatembea haraka haraka kuna tuacha, si ndio? Ha? Hapa. Aha, kwa kuitia nini?
Sisi tulikuwa tu tunaongea tu maneno bila
Alikuwa amekuitia nini?
Auntie.
tulikuwa
Sasa unajua sisi
Yes.
tunaongea maneno yetu.
tumeita huyu peke yake.
Auntie.
Aha.
Kwa nini mnakuja?
Mbona sisi mnatuita?
Hata sio maneno basi. Nilikuwa nimekuambia wewe na shemeji nikitoka kwako.
Lakini mambo yetu
Siwezi sema.
anakujua.
Sasa
Haya.
Siwezi.
mke wangu. Sasa hawa watu kama huyu kijana ameita anti yake, inafaa sasa tukae tuwaelewe.
Anataka kusema nini?
Tuwaelewe wanasema nini.
Anataka kusema nini?
Ndio hata tukitaka kuchangia tuchangie kwa kitu ambacho tumejua anasema nini.
Hapana. Unaona
Anataka kusema nini?
Anasema nini? Inabidi tukae chini tuwasikize polepole.
huyu kijana wetu ndiye ameniita, ndiye alikuwa anataka kutueleza.
Anajaribu kuelezea nini? Anajaribu kuelezea nini? Aje.
Alikuwa anauliza title deeds iko wapi ya shamba.
Ai, mimi ya mambo sijui.
Okay, uncle.
Nimemwambia mamake ndiye ako nayo.
Uncle. Nataka mnisikize. Nasikia no, najua wenyewe although nyinyi kuelewana nyinyi kitu ingine ngumu sana. Please nataka mnisikize. Msikie kena. Mimi ni kijana wa hii boma, si ndio?
Najua.
Hakuna kijana mwingine kwa si mimi ndio kijana kwa hii boma.
Najua.
Na tuseme kama mimi ndio kijana kwa hii boma, nikiamua ni hii ni hii, si ndio?
Ukiamua nini?
Ukiamua nini?
Jaribu kuamua juu unaweza kufanya kitu utaregret maisha yako yote.
Anataka kuamua nini tena?
Maisha yake yote.
Anataka kuamua nini? Umetuita tuongee?
Maisha yake yote. Anataka kuamua nini?
Ni nini hiyo nataka
Si umetuita tuongee?
Ha?
kumfanyia?
Eh?
Umetuita tuongee?
Okay,
Eh, naweza kufanya kitu utaregret maisha yako yote.
Umetuita tuongee, hujatuita tu iko kitu ya kuamua.
Sasa anti, inabidi huyu kijana
cameraman.
tumkaribishe vizuri, hata akule hapa, hata alale hapa.
Ama kaa hapa mzee.
Akula wapi?
Kaa hapa.
Akula wapi?
Hakuna.
Nakula wapi?
Unajua hawezi ingia tu ati aingia kule tu hivi virahisi. Unajua tunakuanga na mila.
Unaweza mfanya kitu yenye hata regret maisha
Unajua amekaa miezi ngapi? Amekaa wiki
Okay, sawa, sikiza.
yake yote.
ngapi ndio akuje kwa hii boma?
Sikiza auntie.
Alipotea.
Sema ndo mimi.
Auntie, okay, nisikizeni basi. Ona uncle, tafadhali.
Mm. Eh.
Unajua hata hatujaomba mahali pa kulala huku. Si unaona sisi hatulalangi huku.
Na bado hamwezi
Mm.
Unaona?
karibisha kwa hiyo nyumba.
Mwezi lala, kulala mwezi
Unaona?
Sasa hamwezi karibisha hadi kwa hiyo nyumba.
lala.
Unajua sasa unajua sasa kijana karibu kulala kwa nyumba ndio
Mpaka mtumie dawa manyasi.
Auntie, pia wewe ulikuwa unaongea
itakuwa ngumu.
Ulikuwa unaongea mzuri.
vizuri sahi.
Hapana, wapi?
Juu
Mimi hata ndio nilikuwa naambia watoke waende.
kulala kwa nyumba iko na step mingi sana.
Waende.
Kukaribisha ulale kwa nyumba kuko na step mingi
Yeye ndio alikuwa amekuitia nini hapa? Na
Okay,
sana.
nimeshuku tu kuna kitu.
hatujawaambia.
Sasa mzae, si wewe umesema unatusikiza.
Hakuna
Ah,
Ona, hatuja.
kitu.
kumsikiza nimemsikiza venye kijana anasema, lakini venye kijana anasema, unajua mtu kupotea.
Sasa nini?
Mtu kupotea ni jambo ile jambo kubwa, jambo kubwa.
Okay, ni sawa basi.
Sawa, umeitia anti yako nini?
Okay, nimekubali. Ona, fanyeni kile mnataka chote, nimekubali. But nataka mnisikize kwa saa hii. Kwa saa hii mnisikize, unaona? But hizo mambo zingine mnasema nini nini nini, hizo fanyeni kile mnajisikia kufanya. But mimi tafadhali nisikizeni.
Nikakwisha.
Unaona? So, nini uncle, wewe hata naweza kuita babangu, si ndio?
Eh. Mm.
Nataka tusikilizane kitu moja, unaona?
Mm.
Hii shamba iko na title deed, unaona?
Mm.
Na hizo title deed najua wewe ndio uko nazo. Mwache
Anataka
Ah,
kunidanganya.
title deed afanyie nini?
Unaona? Mwache kunidanganya ati mamangu ndo ako nazo.
Anataka afanyie nini?
Uko na title deed?
Sasa mtu kama mtu mwenye nijua alienda title deed alikuwa mama yake.
Anataka afanyie nini?
Sasa sijui ananiambia nini. Sasa hiyo kitu, hiyo mambo ya title
Hiyo uliza mama yako.
Mama yako.
ungeuliza mama yako, lakini
Uliza dada yetu mkubwa na
Mamangu mwenye, okay.
kama
anajua.
Nauliza mama yake.
sisi tukuje tu hiyo mahali penye utakuja kulala, mahali utakuja kuishi. Unaona sasa hivi hatuwezi kukaribisha kwa nyumba.
Hata tunakukaribisha ukuje ukule.
Hatuwezi kukaribisha kwa nyumba saa hii.
Alikataa kukula kwa hii boma akiwa na uaria, alikataa.
Unaona saa hii tunajaribu tu njia ya kutengeneza tukukaribishe kwa nyumba.
Kujeni hata mkule, tuwapikie mkule.
Chakula yenyu chakula hatujakataa kukula, but kuna mahali wanga tunakula chakula.
Alikataa. Alisema alikataa.
So hatuwezi kula
Mnafaa mkule, tumewapikia
Hata kwangu, hata kwangu.
chakula mara mbili.
mgeni kutoka Nairobi, tumechinja kuku, akose kukula.
Sasa wanasema wanatukaribisha hadi sasa
Hata kwangu.
Eh?
wanatukaribisha rasmi.
Tunawakaribisha mkuje mkule.
So
Unajua tukiweka
Iko iko hapo.
okay, hatujakataa okay, tutakula.
tuwakaribishe ndo
Aha.
But what I am asking ni, mamangu mwenyewe nilimuona tu siku moja, ile siku tulikuwa kwa hiyo kwa
Takuja tu.
ni mgonjwa
boma kubwa, si ndio?
We
Si mgonjwa aje na sijaimuona,
atakuja. Atakuja.
ah
Malaria tu, malaria.
mmemficha wapi?
Ah, tujamficha ako tu.
Hatujamficha. Yaani mtu mkubwa hawezi fichwa.
Ako.
Chenye utafanya ndio chenye
Ako tu.
Yaani mtu mkubwa anafichwaje?
utafanya kijana yangu, wewe ni kama kijana yangu,
Na ni mkubwa wetu.
Na mkubwa wetu, yaani
mama yako atakuja.
Tuwezi mficha.
anatucontrol, sisi tumcontrol.
Tuwezi mficha.
Mama yako kukuja, tunajua atakuja. Wewe subiri tu tukukaribishe mahali penye utakuwa unaishi, ukingojea mama yako atakuja.
Atakuja.
So mnataka mnipatie place yako. Na best yangu na cameraman na Hawa. Wataka wapi?
Pale pale tu nalala ndo watakaa.
Hawa, tutoke huko pale takapo hapo kwa town tukuje huko.
Sisi kwa boma yetu sasa tuwezi kupea.
Hapana, wewe tunaenda Nairobi.
Eh?
Tunaenda Nairobi.
Na hata huko hakuna nyumba, wataingia nyumba gani
Huko hakuna.
Si watalala kwa
yenye iko?
Turudi bana.
jikoni.
Wataingia kwa nyumba gani?
Pale mbuzi
Ah, sikia, cameraman
Penye ng'ombe inalala.
inalalanga.
tulia. Just tulia.
Pale mbuzi inalala.
Sasa tulia.
Unaamini hawa watu hawa? Wanaweza kuua bana.
Unajua tukipata at least, unajua huko tulikuwa tuna spend do huko tukiwa huko nje. At least wakitupea ama unaona aje tukipewa mahali ya kulala na
Tuone tuna
We
Hiyo mali ya kulala.
Ah.
Alafu tutawapea hadi chakula.
Alafu tuwapea chakula.
sasa
Chakula.
Obusumana and ingoho.
unaona kijana yangu?
Wakule tu vizuri.
Unaona kijana yangu saa hii?
Ingoho ndo nini sasa?
Kuku. Kwanza tunatoa kwa mayai kwanza.
Inaitwa hivyo.
Saa hii unaona tumempunguzia kwa mambo ya kulipa rent.
Tutakupea hadi mayai kienyeji. Hiyo pesa na spend
Atalipa mahali pa kulala,
Okay, so
huko.
chakula, sisi ndio tutagharamia.
mmeamua kutusaidia sasa. Na mbona mara ya kwanza mkuwa mmekuwa wazuri hivi? Mnafaa kuwa hivi wazuri.
Lakini mkuje wewe na awali baba yako hapana. Babake.
Mnafaa kuwa hivi wazuri.
Hata wote wakuje.
Hawa, at least naona ni kama kumeanza kuwa kuzuri.
Lakini watu wakukuja.
Si umeona kitu kama hiyo? Ni kama mmeanza kubadilika. Nashukuru
Hapana.
Hakuna
sana kwa hiyo. Hiyo yenye mmeamua
Lakini at least unajua mkiwa hivi wazuri it's okay.
Lakini ile
But ile
lakini mjue tu baba yetu, lakini baba yenyu baba Ndangulo
maneno yetu, mkumbuke ile maneno yetu.
Maneno gani?
tushamzika.
Tushamzika.
Maneno
Lakini ile
Na ile
gani?
maneno yetu
mambo yetu wachane nayo tu hivyo.
Kwa
Ikiwa tu hivyo, kae tu hivyo.
tukumbuke tu hivyo vile inakuanga.
hivyo chenye tunasema hao wafili wako home, lakini kuna maneno yenye sisi tumeweka, hiyo ni yetu tu, ile ni yetu tu, isitoke ndani ya moyo, mushikilie hivyo hivyo, lakini hao tuwakaribishe wakule wakujwe,
Ile maneno yetu hiyo ni yetu tu. Isitoke. Tutashikilia.
Wanaongea nini?
Ile maneno yetu ya chama, kwani maneno gani tunaongea?
wafili wako home.
Ni ile tu yetu ya watu
Ile maneno yetu tunaongea kawaida.
Kwani mko na chama gani hiyo mko nayo?
wakubwa.
Yetu tu ya ukoo tu hivyo.
Ya ukoo ya chama.
Chama Royal Family inaitwanga Royal Family.
Unajua mpaka ujue huyu anatoa kiwango pesa ngapi, huyu pesa ngapi, ndio tukaribishe babako kwa hii boma.
Ngapi ngapi hivyo. Hatuwezi mkaribisha tu hivyo.
Bila kufanya hivyo hawezi kuja tu hivyo hivyo.
Unajua sasa kulingana na kijana yangu hata hana pesa ya kukukaribisha, ya kufanya hizo mila, unaona?
Okay. Sawa. Fanyeni hivi.
sawa, sasa tufanye tu maneno short.
Okay.
Mumetukubali kwa boma sasa. Na mkasema mtatupea sasa kutoka leo mahali ya
Kama msikuwe na
Mkue free.
kulala.
kiherehere, mkuwe tu kwa boma na mkuwe na mkule,
Na
Sasa unajua sisi
mshibe.
wasianze kuongea tena vibaya.
Kiherehere.
tunaanga Kiherehere.
Juu mkiongea vibaya, hey, mtajua mjui.
Hata hatujaomba chakula, unaona? Sisi tuko naomba mahali pa kulala. Hatujaomba chakula.
Hata we hata
Chakula tuwape, lazima tuwape. Sisi walio tunyimanangi
Eh, tuwezi
we
chakula.
wanyima.
Tena gorogoro
Hatulale njaa.
we mke wangu hata kama hana pesa mimi ndagharamia, sisi tutagharamia chakula yote, mimi ndagharamia tu bado.
tano tunapika mara moja. Chakula iko. Kwani pesa ya chama
Eh, eh,
Venye namlindanga tu ndio ndalinda
inafanya nini?
si
Tuenda kwa
tena hawa.
ndio?
treasure tunaomba pesa watu wapikiwe vizuri.
Hata shemeji yako, hata shemeji yako.
Benye sinyi
Naenda treasure hapa.
Ah, eh. Kwa hivyo mimi kwanza ndo nawapikia vizuri mkule.
Ni nini?
Okay, there is no problem.
Yeah.
But uncle, I know mamangu kuna venye sahii nimeona yuko sawa. Sasa mniambie alikuwa tu hivyo, hajakuwa hivyo kutoka kitambo ama amechange?
Mamako malaria,
Mama yako ni stress, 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 stress.
Hiyo si hawa hiyo ni
Hiyo ni
malaria,
malaria kweli. Mtu anaongea ni kama mwenye hajielewi.
stress.
Mama yako ni venye alikuona kama umekaa ndio
malaria,
Hiyo ni stress.
amekuwa na stress.
na akastuka.
Hiyo mshtuko wa damu kwa mwili.
Unaona?
Damu ikaanza kwenda kombo kombo kwa mwili.
Juu unajua hii mambo yote mmetawala hiki nini juu mamangu sahii hajielewi. Unaona? Ndio maana mnatawala hiki kijiji hivi. But please.
Bana, mamako ni ile stress alikuwa nayo ikamchanganya akili, ajielewi.
Stress, kustuka. Eh,
Hata kijana yangu usiongee mambo mingi kuhusu mama yako, juu sisi tumekukaribisha tu kwa amani pamoja na wageni wako na
Stress mpaka unachanganyikiwa.
Okay, kwa amani.
kina watu tumekukaribisha vizuri.
Okay,
Hatujui kama ni nani
Unaona?
kwa amani.
wake.
eh.
Plan yenyu na hii shamba ni nini? Mlisikia tu Angel alikuja jana akasema plan, mko na plan na hii shamba.
Angel alikuja akasema kuhusu shamba, shamba imei, vitu, chakula tupande, tuangalau tuone chakula inatoka.
Sisi pla tunataka tununue mbolea, unaona? Tupande, hata nyinyi mkikuja mkichukua kwa mahindi, at least ndio ilikuwa plani yetu na hii shamba.
Lakini shamba hakuna ile kitu inatoa,
Ha? Hakuna shamba imekauka ni kama Ukambani.
Unajua
si ndio?
Na huko ni Western.
hata we chenye tumefanya tukakukaribisha ni venye ulisema ulijidanganya sijui umekuja na malaika, sijui kama ulikuwa unasema ukweli
Ha?
Okay, nataka nifanye hivi hawa.
ama ulikuwa unatudanganya ndio ilifanya tukakukaribisha.
Nilete fimbo au watu waongee ukweli.
Tena.
Ai, ukweli gani
Nataka kuleta fimbo muongee ukweli.
Ningejua hata singekufuata mimi.
Okay, fanyeni hivi.
tena umeanza kuleta fimbo,
Ongeeni ukweli kabla niletee fimbo. Juu bado mtaongea ukweli nikileta fimbo.
Ukweli wetu hii shamba tunafaa tuitengeneze fertilizer,
Una
si ndio?
tupande, tulime.
Imee kila kitu ikue, ndio angalau mkikuja mpate chakula,
Ha? Kila kitu njugu nini zikuwa tu smart sana.
si ndio? Mboga
Na inaisha.
una
Hebu ongelesha hawa.
unajua kama saa hii anasema anakuja na rungu na
Mimi haki siwaamini.
Ndakasirika.
anakuja na rungu tena nimemkaribisha.
Tena Rumi nataka kwanza maneno mengine.
Ndakasirika.
Sasa itabidi tena mimi
hapana, usilete rungu,
Ndakasirika.
nikasirike sasa.
Hata malaika alisema, sikia, malaika alisema aje juu ya shamba.
Najaribu kuongelesha vizuri.
Juu ya shamba itoi kitu, sio uongo,
Na yenyewe aliona venye shamba haitutoi kitu. Hatutoi kitu. Penda kwa store hakuna hata mahindi.
Na sasa mke wangu mtu mzuri anaweza kutupika tena na rungu na ametutumia malaika.
hakuna, tunanunua
Na natumia malaika.
Huyo mtu inaonekana bado si mzuri.
na malaika mwenyewe tena ametupiga
Na niliwaambia tu na
Nani si mzuri?
ametupiga hadi tukachoka.
anaitaita huyo anti yake
We,
Huyu kijana yangu,
huyu.
nani si
Ah.
huyu kijana yangu inaonekana bado
mzuri anko? Mimi nimekuja
Anaita huyo anti yake mwingine.
si mzuri.
kwenyu na uzuri.
Lakini mi napenda huyu kijana wetu.
Si nimekuja kwenyu na uzuri.
Hujakuja cha uzuri.
Si wewe
Ah.
Nimekuja kwenyu na uzuri.
Wewe kazi yako tunaita marungu, malaika wanatugonga, wanatugonga
wewe usiongele.
Eh, kwa nini?
kwa manyumba, wanatuchapa.
Ona kitu ya kwanza siko nimewaita hapa.
Unajua si ya mashetani.
Unaona? Siko nimewaita hapa kitu ya kwanza, si ndio? Nimeita auntie nimeongelesha. Juu auntie ndio maybe unisikia.
Ah ah.
Sasa nyinyi mmetokea wapi na
Ah
Sisi tunashindwa
makelele zenu?
ah.
Ah, si
ameenda wapi? Sisi tukaona
Nikuulize, kwa nini
tunampenda.
tumfuate.
lazima mngemfuata?
Lazima tuje anaweza
Ah.
Juu niliwaambia, si tulikuwa maneno yetu
unajua hii huku mashambani huku.
Auntie, kuna siri yenye hawataki
huku.
Ah ah.
Siri
utuambie
Hakuna siri,
gani? Siri gani kwa hapo?
Hawa hiyo ni
hakuna,
Ah, mimi nimekata.
kuna kitu. Kwa nini tu
hakuna.
Ah,
tukimuita ndo mnakuja?
Ah,
mimi nilikuwa
Hakuna siri.
ah, mimi nimekutana na shemeji yangu nikamwambia salamia dada yangu, na juu nilikuwa natoka kwangu nikasema acha nikuje nikuone juu ulikuwa umeniita, si ndio?
Sasa
Tukaenda tukasema acha tukuje pamoja.
mm.
Eh, hapana.
Kumbe ukatuacha ukakuja haraka haraka, hata ningepotea.
Hawa. Hawa. Sasa hapa hivi tumeambiwa tumekaribishwa.
Kaka.
Auntie, mmetukaribisha.
Eh, sana sana
Mm.
Ametoa chinja hadi kuku.
So
Eh.
sana, tunawapenda,
uncle, nilikuwa nataka kitu.
Ile kuku ile dhahiri.
Mbona mara ya kwanza kwanza mko hivi?
tunawapenda, si
Ai, ya tunawapenda.
Hata sasa nimeongea na mke wangu na anti, nikamwambia afadhali kijana wangu tumkaribishe aweze kuja kwa boma, asiwe na wasiwasi na boma hili.
tunakupenda.
Juu hii boma ni yao.
Mm.
Sasa hiyo ni poa, but sasa mimi nataka kushughulikia sana ni mambo na title deed ya hii shamba.
Eh, tunakupenda kijana wetu na huyu hawa tunawapenda.
Ndio mnasema mamangu ndo ako nayo, but mimi siamini. Uncle wewe ndio uliachiwa.
Mama ndako nao, mama akipona atarudi, atakupea.
Uncle ndo aliachiwa hizo vitu. Maadhe ako nazo aje? Kwani aliwanyang'anya?
Unajua chenye unaongea, hii title nikikumbuka mama yako aliichukua.
Enda ako nazo.
Eh,
Alichukua kitambo sana.
Enda ako nazo.
mwambie.
Wewe utaongoja mama yako apate nguvu juu ako na stress.
Najua maka kuna sisi mpaka akili
Mm.
Atakuja kukuambia mali title iko.
imechanganyikiwa.
Ako na malaria, acha apone, atapata, si
Ni stress, hata ni stress.
Mm.
Unajua
ndio?
Stress mpaka unachanganyikiwa.
nyinyi mnatuchanganya. Mara kuna
Eh, atakuwa sawa.
Ni stress.
stress, mara kuna
So
Si
malaria.
unajua unaweza kuwa na stress mpaka ugonjeke.
stress plus malaria mpaka ugonjeke,
Mpaka ugonjeke.
Unajua
wezi ataamuka
mtu akiwa na stress, hata ukiongea mambo ya title hawezi kukusikiza.
Hata hiyo title ni nini za
wezi.
Hawezi kukusikiza.
hiyo?
Unajua nikiweka hivi mkono namaanisha nini? Ndaleta hiyo kitu.
Ah, usilete.
Sasa hata ikileta itasema tu kweli, mama Dangote ndio leo kitu akiwa dada yetu mkubwa.
Hata akiuliza
Na ipotee tena.
Na ikapotea. Na itakwambia.
Eh,
hata akikuuliza malaika wake mwenye alileta, atamwambia tu ni mama yake ndiye ako nayo title.
Na hiyo kitu.
eh, sio uongo.
Wale mashetani zako zile unaletanga zile natuchapa.
Ile
Sisi tunanga mashetani. Wacheni kusema mashetani.
Zile mashetani zake. Zile za tugonga gonga.
Zimetupiga juzi kwa nyumba. Hii mwili yangu nikitoa hata mwezi ni maalama za black, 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 black.
Hizo mashetani zake zikikuja, itamwambia tu mamako ndako nayo.
Ile majuju. Huyu
Nyinyi wacheni kuita malaika hivyo.
Huyu
Wewe sasa hapa unajua tunasema tunaongea kitu
Malaika gani inatugonga?
Tushapanga tu mbona hajai kuja in peace anakuja ngana wa.
Malaika gani anatugonga?
Si labda nyinyi
Hapana.
Ila malaika kila wakati anakuja tuna wow wow wow.
Hapana. Na inatugonga.
Inatuchapa.
Hapana.
Amechukua kimtu kingine amevalisha nguo ya white anasema ni malaika.
Malaika tuna huwa.
Hiyo si malaika.
Shetani, hiyo ni shetani.
Angalia
Hiyo si malaika.
Okay.
Zimegongwa kugongwa.
Sawa, nyinyi ongeeni vile mnaongea.
Hiyo si malaika.
But
Hapana.
Shetani.
sisi tunavyojua
Shetani.
Hawa wanakimbia wanaenda wapi? Kaa hapa, unakimbia unaenda wapi? Kaa hapa.
Buka.
Kaa hapa, unakimbia unaenda wapi?
Si mlama unataka kunimaliza.
Si mlikuwa unasema ni pepo.
Mlama unataka kunimaliza.
Si mlikuwa unasema ni pepo.
Mimi sina ubaya.
Eh?
Mimi sina ubaya na anti ya Dangu, mimi sina ubaya na ukoo yote ya Dangulo, sina ubaya na huyu msichana, sina ubaya na Dangulo.
Ah, Basi kaa tu huko kama una ubaya.
Ni mtoto wa anti yangu, mtoto wa sister yangu.
Kama ubaya usitoroke basi. Kwa nini unatoroka?
Tena mkubwa, sitoroki.
Msema hii pepo.
Ile kichapo ilinichapa juzi.
Si unasema hii ni pepo.
Si pepo, ni malaika amevaa white, ni malaika. Ni malaika, hii si pepo. Wa wa
Sema kimeumana.
wa. Si nisonge haki, naomba. Naomba isinigonge ile kichapo ilinichapa juzi, please.
Kaa chini, kaa chini. Unaenda wapi? Kaa chini.
I hope ijakuja na ubaya. Ijakuja na ubaya leo. Sina ubaya malaika, ni malaika wa Dangote ama malaika wa Oria.
Wanafaa kuchapwa. Faa kuchapwa.
Angel.
Jua nini? Mimi si mchawi. Mimi si mrogi.
Basema ukweli.
Wa ai, wa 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 wa.
Mpige kabisa. Unaenda wapi? Unaenda wapi? Unaenda wapi? Mpiga, kaa hapo chini. Chapa kabisa.
Wacha niseme ukweli.
Pigwa kabisa.
Dangulo mtoto wa sister yangu mkubwa.
Pigwa.
Njoo nisaidie.
Hakuna, mimi si mtoto wa sister yako.
Njoo. Wai!
Mimi si mtoto wa sister yako.
Majirani saidieni. Wai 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 wai. Wacha niseme ukweli. Wacha kunichapa niseme ukweli haki. Wacha niseme ukweli.
Haya.
Wacha niseme ukweli.
Lazima uchapwe. Lazima uchapwe.
Nimeumia, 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 nimeumia.
Lazima uchapwe. Ni either utuambie Angel huyu anatuambia ukweli.
Hapana. Wacha niseme ukweli. Leo nasema ukweli wangu yote.
Lazima utuambie ukweli.
Wacha niseme ukweli.
Tuambie ukweli.
Wacha niseme ukweli.
Ah, sema ukweli. Nini iko kwa hii shamba? Nini shida ya hii shamba ni nini? Mambo na shamba ilikuwa nini?
Ukweli wangu wote, ukweli wangu na msinichape ukweli wangu, hata Mungu anajua. Hii shamba ina fertilizer. Hii shamba hata upande, hata upande. Angalia hata sasa tumeweka defense. Ndio at least hii shamba haitoi kitu. Kama malaika anaweza iombea hii shamba itoe mavuno, anaweza furahia. Hata Mungu anajua, hata malaika mwenyewe anajua. Shamba haina kitu. Hiyo ndio ukweli. Shamba imekauka kama zile za Ukambani na hapa ni Western. Shamba imekauka haki. Haki, hiyo ndio ukweli wangu wote kutoka kwa roho na kila kitu hadi kucha.
Angel of God, hebu mchape hadi useme ukweli.
Wai.
Unafaa upigwe hadi useme ukweli.
Ai, imetosha, imetosha ukweli.
Na hiyo mdomo yako.
Ai, ukweli usinichape.
Haya, tuambie, haya, tuambie.
Wa, shamba inatoa gorogoro mbili. Shamba inatoa gorogoro mbili ya mahindi. Shamba inatoa gorogoro mbili ya mahindi.
Auntie, kwa tu free.
Ni free, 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 free.
Kwa tu free, tuambie ukweli.
Niko free, hata Mungu anajua. Gorogoro ngapi?
Mimi kama Angel, kuna siri kwa hii shamba.
Ah,
Kuna siri.
what?
Utuambie siri ni gani?
Ah, siri, siri, siri ni fertilizer tu.
Siri yenu, siri ni watu watatu.
Ai, watu watatu.
Mleka siri ya watu watatu. Wewe, auntie na uncle.
Ai, siri ni wewe usinigonge siri, siri tunapanga venye hii shamba tutailima vizuri, tupalilie vizuri, at least tupate hata sisi yenye watu wengine wanapata kwa mashamba zingine.
Hiyo siri ni nini? Okay.
Hakuna siri ingine tuliko nayo hapa. Hakuna, hakuna, hakuna.
Sasa
Ile kitu tunapanganga hapa ni venye niyo ndio ukweli yangu yote kutoka kwa hii mwili yangu yote na akili yangu yote.
tuambie tu ukweli.
Ni hii shamba tutaki tuwe gorogoro mbili.
Ona. Haupigi viboko, malaika ameenda. Tuambie ukweli.
Ameenda. Ah, ameenda. Ameenda.
Unakimbia una Kai.
Sasa walikuwa wanasema ati wametukaribisha.
Wewe unaona kuharibisha wako kweli?
Wala wametukaribisha.
Wewe utabaki basi.
Walikuwa wanasema wametupea mahali ya kulala na sijui chakula.
Dangulo na waamini.
Sasa mimi nawaamini aje?
Sasa wametupatia mahali pa kulala, lakini Na mbona na nikuulize huyu Angel Monica mbona bongi sana, ni action tu.
Eti. Sijui sasa.
Ama tuombe aliyerudi bana.
Eh?
Ali.
Unajua mimi sasa hata nimeshachoka.